Kutoka mkoani Pwani. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali inatoa huduma za viwango kwa wakati na kwa urahisi kwa kila mtu ili kukuza uwazi, uwajibikaji na utu katika taasisi zake.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Taarifa yake Gloria Michael inafafanua zaidi.
Takwimu za Benki ya Maendeleo ya Afrika zinakadiria kuwa asilimia 50 ya mapato yatokanayo na kodi hupotea kila mwaka katika nchi za Kiafrika kutokana na rushwa, fedha zinazoelezwa kwamba zingeweza kusaidia kuinua Waafrika kutoka umasikini. Jijini Dar es Salaam unafanyika mkutano unaokutanisha wadau wa mapambano dhidi ya rushwa, mkutano uliofunguliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amesema ili Tanzania ifikie ndoto yake ya uchumi wa kati ni lazima rushwa itokomezwe.
Mifumo mizuri pekee haiwezi kubadili asili ya binadamu, lakini tunaweza kupunguza madhara ya rushwa kwa kuhakikisha kuwa mabadiliko katika sekta yanaleta tija ili kuweza kufikia mabadiliko ya tabia yatakayovunja tabia za ulaji rushwa.
Nje ya mkutano huu, waziri wa nchi ya ofisi ya Rais utumishi wa umma Angela Kairuki amesema Tanzania haina budi kujifunza kutoka mataifa yaliyofanikiwa kutokomeza rushwa.
Ni muhimu sasa tukae sekta mbalimbali, viongozi wakuu, ni high level panel, pamoja na nchi ambazo takriban tano zimefanikiwa sana duniani, ikiwemo Madagascar, ikiwemo Georgia, mmemwona rais mstaafu wa Georgia yuko hapa, ikiwemo Romania, wako baadhi ya wataalamu kutoka Uingereza pamoja na nchi zingine. Na kimsingi hapa itakuwa ni kubadilishana uzoefu, kujua katika maboresho mbalimbali ya mapambano dhidi ya rushwa wenzetu walifanyaje ili kukabiliana na masuala ya rushwa.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Valentino Mlowola amesema TAKUKURU imejipanga vyema kutumia mkutano huu kujifunza mbinu mbadala za kupambana na rushwa.
Wameitwa watu kwa ajili ya kutupa uzoefu wao ili tuvune uzoefu ule tutumie katika mikakati yetu. Kwa hiyo tutachukua kile ambacho tunaona kinafaa katika mazingira yetu tutakitumia katika kupambana na tatizo hili. Hili tatizo la kidunia hivi sasa. Kwa hiyo lazima tushirikiane na wenzetu na sisi wanachukua pia uzoefu wetu. Kwa hiyo naamini utafaidika sana na katika kutengeneza mbinu mpya ya kupambana na rushwa.
Mkutano huu umeshirikisha wadau kutoka nchi mbalimbali ikiwemo wawakilishi wa taasisi mbalimbali wa kimataifa. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.